Katika vitu ambavyo huwaga nafikiria hasa ni kwa upande wako Brother Michael. Laiti ningekuwa mimi. Kwa sababu maisha ni magumu. Alafu nikiangalia maisha yako jinsi ulivyojipata. Yaani kama ningekuwa mimi, yani sikufichi nisingehama nyumbani. Yaani nisingehama kabisa.
Zimbwe, kumbuka wazazi nao walitafuta. Na baada ya kutafuta walipoona wamejipata wakaona ni vema wakajitegemee. Wewe unafikiri kwamba wao wasingetoka mpaka leo angekuwa kwa wazazi wao, huenda hata mimi nisingepatikana.
Brother Michael, nalifahamu hilo swala. Lakini yote kwa yote bado tunabaki kukupa maua yako. Ila nisizunguke sana. Hii mizunguko yote unajua tarehe 27 kodi yangu inaisha. Sasa kama itawezekana naomba uniboost mwezi huu.
Unajua wewe Zimbwe ni rafiki yangu.
Ndio.
Na siwezi kukutupa kwa namna yoyote ile. Wewe ukipata tatizo ni sawa nimepata tatizo mimi. Kwa hiyo tatizo lako ni tatizo langu. Ni lazima nikusaidie. Kwa hiyo niseme tu nimeahidi kukusaidia. Wala usiogope.
Na nyinyi mnanishangani? Nimefukuzwa nyumbani. Kwa hiyo nimekuja hapa tuishi wote.
Hujaishi na mimi?
Siongei na wewe. Naongea na huyo Zimbwe. Na mimba yako.